Ni juzi tu Kaya amemuoa Subira.
Mimi nataka unipende zaidi ya yule mke wako unavyompenda.
Salama, wacha mzaa. Unajua tatizo lako una mzaa mwingi.
Utakaa miaka yote hataweza kukuoa mwanangu.
Mambo ya uchumba mimi nimechokana nao sasa hivi.
Sikupenda na kuchukia wewe.
Kwani kupenda mtu kuna makosa?
Sema hivyo.
Mapenzi si pesa wala mali.
Basi wewe na king'ang'anizi, wewe una king'ang'anizi kweli.
Mwambie ukimwona sitaki hata kumuona.
Mwanamume mshenzi wewe. Mshenzi sana tena, mwangalie vile.
Zaba, zaba, piga makofi. Anatumwa tumwa siku atakuja abanjuliwe dadako wewe.
Kama naomba unisamehe, mimi sitakubali tena kutumwa.
It's about my boyfriend and my family. Hawaelewani kabisa.
Aache kutembea na kakangu.
Akimpata Salama kule anamchukua anambenjua benjua anambenjua benjua fanya anataka yeye bwana.
Yale.
My friend, mtakuwa mmeamsha simba ambaye amelala.
Ni nani asiyokujua wewe ni mchawi?
Huh? Cool down.
Imagine like ashiki simu hadi saa hii.
Ulikuwa na appointment naye?
Yaani wewe ulikuwa na apartment ya hiyo?
Achana na Salama Nyale.
Unataka niishi maisha gani?
Mimi nakutakia maisha mema.
Ili nikapumzike kwa amani.
Kuwa mwangalifu na Dula, la sivyo atakuja kufanyia kitu kibaya. Kitu ambacho nimekuitia hapa ni kumpoteza Nyale.
Kuna mjinga hapo katikati hapo. Jana nakutana naye nikamkaba kaba nikamnyang'anya simu.
Rosella pia amekatalia. Lakini ghafla ghafla akaanguka akapoteza fahamu hapa.